Tukamuuliza rais, iwapo chama cha Pamoja African Alliance PAA hakitasimamisha yoyote mwakani, je, kilio cha pwani utakiweka wapi? Maanake hatutaki kilio cha pwani kififie. Swali hilo liliulizwa akiwa George yuko pale, akiwa Mama Jumwa yuko pale, wale viongozi wote wa mashinani wa chama cha PAA walikuwa kule kule Ikulu wakimuuliza rais. Mama Zawadi kitu na nusu alikuwa pale, Mheshimiwa Lucas Maitha alikuwa pale, na rais akatujibu akwamba ikiwa wasiwasi wenu nyinyi watu wa PAA ni eti mkijiunga na UDA kilio cha pwani kitasahaulika, nataka niwahakikishie hapa mchana wazi wazi kwamba kilio cha pwani kitakuwa katika mikono thabiti ndani ya UDA na kitatekelezwa vilivyo kupitia chama cha UDA. Baada ya kupata hakikisho lile kwamba mashamba ya pwani yatapatikana kupitia chama cha UDA, kwamba viwanda vitakuja hapo pwani kupitia UDA, kwamba bandari zetu zitaimarika kupitia chama cha UDA, kwamba maendeleo yatamiminika pwani kupitia chama cha UDA pasipo maonevu. Basi tukaamua kama chama cha PAA kwamba mwakani uchaguzi unaokuja chama cha PAA hakitasimamisha mgombeaji yoyote wa wadhifa wowote, na wale wote ambao walikuwa wana fikra za kuitafuta vyama ama kutafuta nyadhifa tofauti tofauti mwaka ujao kupitia chama cha PAA, saa hii wote watatafuta nyadhifa zile kupitia chama cha UDA.